Huyu mwamba alipitiwa na usingizi sebuleni, lakini wakati kalala akaota ndoto mbaya sana, akashtuka, akakaa kwanza ili kutafakari alichokiota, akapotezea, alafu akaenda chooni kwanza ili kupunguza wese. Akafika mpaka chooni, na alipofika chooni hakufanya kitu chochote, akaondoka. Lakini alipofika mbele, akili yake ikamwambia, mbona kama kuna kitu nimekiona chooni, au ni mawenge ya usingizi? Ikabidi arudi. Alipofungua mlango wa chooni, kuna kitu akakiona, mkono umesimama kwenye tundu la choo. Mwamba bado anaona kama yupo usingizini hivi. Ikabidi amwite mkewe kwanza ili naye aje aone. Manzi naye anafika, ila analaumu sana, yani wewe kuniamsha tu usiku usiku, yani haunipi hata muda wa kupumzika. Haya, sema unataka nini, nikupikie au? Maana kuolewa na malastiboni bana, kazi yani. Mwamba akamwambia, hemu acha kuchonga sana, angalia pale kwenye tundu la choo. Bidada akashtuka, hiki nini jamani, mbona masuala ya Kiswahili tena? Ndo maana siku hizi kila tukipika wali unaungua tu, kumbe hawataki kabisa tu enjoy hata kwa kitu kidogo. Wakati huo anasogea kilipo choo, macho kayatoa kinoma, ila hii bana hata ungekuwa wewe macho ungetoa tu. Ghafla ule mkono ukacheza, shosti kazimia, wenge lilikuwa la kutosha kabisa. Mwamba akapiga simu kuomba msaada, lakini ghafla mlango unagongwa. Mchizi akaenda kufungua, kumbe ni ulinzi shirikishi, kapita kukagua. Akamuuliza, bwana mdogo, mbona kama haujiamini, ndani umeficha nini? We kuna kitu utakuwa umeficha wewe, mbona kama hauna raha kabisa? Mzee ikabidi aingie ndani. Mzee alipofika ndani kwanza akashtuka alipomuona yule manzi pale chini, akamwambia, nilijua tu we huyu umembaka kudadeki zako, hapa hautoki we, miaka 30 na kuhusu. Maskini katoto kenyewe kembamba haka. Ah, watu hamna huruma nyie. Mwamba ikabidi amwambie mzee, sio mimi, angalia kule chooni. Mgambo akashtuka kwanza, lakini bado akamwambia, wewe huu ni mchezo umenichezea sio? Hapa hautoki, unanizingua au sio? Muda huo huo kengele ya hodi ikagongwa. Mwamba akaenda kufungua na akakuta ni wale watu wa msaada ambao waliwapigia simu. Walipofika wakakuta yule mlinzi shirikishi naye yupo chini. Ikabidi kwanza wamweke chini ya ulinzi yule mwamba. Wakamuuliza, umewafanya nini hawa watu? Wakaangalia, lakini wakagundua yule mlinzi kafa, ila mke wa jamaa bado mzima. Afande mkuu naye muoga kinoma, ikabidi atume chambo kwanza. Akamwambia, dogo, nenda akacheki pale, ule ni mkono au toi tu, fanya chap. Lakini mchizi alipotaka kuugusa tu ule mkono, mkono ukamng'ang'ania, lakini wakafanikiwa kumtoa, ila mkono baadaye ukatoka tena, alafu ukamnyonga mchizi. Ikabidi wafanye mpango wa kutoka, ila mlango haufunguki kabisa. Kumbe nje kuna mkono mwingine umezuia kitasa, hakuna kutoka. Wakijaribu kupiga simu, mtandao nao hakuna kabisa. Sasa huyu kiongozi wa waokoaji akakumbuka kuna siku walikuwa doria na wakakutana na mwili chini ya daraja umetupwa na hauna mkono mmoja. Wasiwasi wa afande ni kwamba huenda ule mkono ndio huu unaoleta noma huku. Yule mlinzi shirikishi akaanza kubadilika, yani mkono wake na yeye unakuwa kama ule wa chooni. Mwamba ikabidi aiamshe kwanza pisi yake ili afanye mpango wa kutoka. Pisi ilipoamka ikaanza mawenge tena. Mwamba ikabidi ailambe kofi kwanza, pisi nayo ikamrudishia. Mwamba akasema, hapo sasa umeamka mke wangu, akili zimerudi sasa. Mwamba wakati anapekua mfuko wa yule jamaa wa msaada akapata kiberiti, lakini kabla hajatoka ule mkono ukamnasa kichwani. Bidada akaona usinitanie wewe, ikabidi aliingilie swala kati, akachukua dawa ya mbu alafu akachukua na kile kiberiti akawasha moto, ule mkono ukaondoka. Basi wakagundua kumbe moto ndio kila kitu. Baadaye wakalipua mlango ili watoke nje, ila anapochungulia anagundua kuna mikono mingine mingi sana imezuia mlango. Akachukua moto alafu akachoma ule mkono ukaondoka. Na hapa ndio wanatoka sasa, mikono ni mingi kinoma, ila wanapita kwa tabu sana kwa kutumia moto tu. Sasa mwanangu, mimi najua kodi ni changamoto, watoto wanadai ada na vitu ni vingi sana. Wewe pia unahitaji kuvaa, unahitaji kula. Nikukumbushe kwamba pita pale kwenye www.pmbet.co.tz, tengeneza jamvi lako, alafu maisha mengine yaendelee. Lakini pia usisahau kwamba PMBet wanatoa magari kama vile Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Pia wewe kama ni mpenzi wa kasino, jua kwamba PMBet ni kampuni namba 1 Tanzania ya kasino.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.